Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wao wanavyoelewa nyumba hii, nyumba ya ibada ambayo adhina Allahu, kaamrisha Mwenyezi Mungu anturfa, nyumba hizi zitukuzwe, ziheshimiwe. Waahidna ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitia litaifina, tulimwahidi Ibrahim na mwanawe Ismaili kwamba safisheni nyumba yangu ya Al-Kaaba kwa wanaokuja kutufu na kukaa kitako itikafu na kurukuu na kusujudu, wakute nyumba yangu iko safi. Leo hii anaingia mtu anakojoa msikitini. Walikuwaje masahaba wale? Hasira zao hazisemeki. Wakaazimia kumtandika bedui yule kisago ambacho hatokisahau maisha yake. Waliona kwamba kaja kwa fedhei, kaja kuwafanyia utovu wa adabu, anakojoa msikitini, nyumba ya ibada. Wameinuka kutaka kumpiga bedui. Mtume kawahi upesi upesi, oh, ngoja kwanza, mwacheni, mwacheni kwanza, Mwacheni amalize haja yake kwanza. Bedui poa kabisa, kaumaliza mkojo wote, mkojo wa mtu mzima. Bedui anaweza kama mtu mkojo umemshika mtu mzima akachukua dakika 2-3 hivi anakojoa tu, anamwaga maji tu. Kafanya bedui haja yake mpaka maliza. Masahaba wanatikisa meno hivi, tumwachie huyu, tumwachie huyu. Mtume kama mwacheni. Baada ya kumaliza haja yake bedui, Mtume akatoa mafunzo yake, akaonyesha ishara yake, kwa nini kwa mwachieni? Akamwambia, fa innama bu'ithtum muyassirina, nyinyi mmepelekwa katika umma huu ni wenye kufanya wepesi wa mambo katika dini hii. Walam tubathu, na mkupelekwa muasirina, wenye kufanya uzito wa mambo. Kuweni na hatari sana, watu wazito wa mambo wataufahamu vibaya. Muonyeshe mtu kwamba dini hii nyepesi, na Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anakutakieni Mwenyezi Mungu wepesi wa mambo, wala Mwenyezi Mungu hataki uzito wa mambo. Wepesi wa mambo bwana, muonyeshe mtu kadiri uwezavyo. Dini hii laini sana, hii nyepesi mno hii, na wala hatotia mtu uzito katika dini hii ila siku siku itamshinda. Hii ni nyepesi. Akitia mtu kujitia uzito katika dini, ajilazimisha kwa mambo ambayo hayamo, ni kwamba itamshinda dini siku moja. Nyepesi mno. Mfanye mtu aipende dini, anaweza kuifanya wakati wowote na pahala popote alipo. Si lazima maji yawepo, ardhi, mchanga inatosha kwamba ni tohara vile vile, hata kwa miaka 10, na inaondosha janaba, nifasi, hedhi na kila kitu. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa mtume wa Mungu. Faida kubwa tunayoipata kwenye hadithi ni kwamba